Ndugu wananchi wa jiji la Mbeya, ninayo heshima mbele yenu na mbele ya taifa letu tukufu, na huku nikijua tunao ujio mkubwa ndani ya jimbo letu, ndani ya jiji letu la Mbeya, ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kutumia fursa hii kuwaalika wananchi wote wa jiji la Mbeya katika kumpokea na kumlaki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huku tukijua ndiyo ziara yake ya kwanza ya kikazi tangu alipoapishwa kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tunatii taratibu zetu za chama na maelekezo yote ambayo tuliopewa na katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, na tunatii utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kwamba mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi taifa anakuja. Naomba nitoe wito kwa vijana wote wilayani, vijana kutoka kona zote za jiji la Mbeya, kata zote 36, kuhakikisha tunajitokeza kwa wingi tukiwa tumevalia sare za Chama cha Mapinduzi katika kumlaki mpendo wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi taifa. Pia napenda niwape salamu maalum kwa vikundi vya upinzani kuwa waache kuwa wasemaji wa rais na serikali yake. Chama cha Mapinduzi ndicho chama pekee kinachoielekeza serikali kupitia ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020, na mambo yote yanayosemwa na vikundi hivi yamo kwenye ilani yetu na tunaendelea kutekeleza. Tuwaasi wanaotaka kutafuta kiki kwamba wao ndio wanaomwagiza Mheshimiwa Rais kuongeza nyongeza za mishahara na kwamba mambo yote ya wafanyakazi, stahiki za wafanyakazi, nyongeza na mazingira bora ya kufanyia kazi, yote yameelezwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Hivyo tutoe onyo kwa vikundi hivi kutafuta umaarufu wa kirahisi, kwa maana wanaamini wakisema hivyo itaonekana wao wameagiza. Mimi nataka niwaambie wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi pekee ndicho chama ambacho kinaielekeza serikali, ndicho chama kinachotambua magharibu yote ambayo wafanyakazi wetu katika nchi yetu wanayapitia, na Chama cha Mapinduzi na serikali yake na serikali sikivu itaendelea kuwatimizia ahadi zote ambazo tuliwaahidi pamoja na mahitaji ambayo mnakuwa mnahitaji.